Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika ya macho hutoa machozi na mioyo imehuzunika, na hakika ndugu yetu Hussein Muhammad Msopa kutuacha, hilo pia limetuhuzunisha. Kifo cha ndugu yetu ni alama miongoni mwa alama za Kiyama, na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, inna min ashrati saa mauta alfaj'ah, hakika miongoni mwa alama za Kiyama ni kifo cha ghafla, umauti wa ghafla, vifo vya ghafla. Na bila shaka ndugu yetu kifo chake kilikuwa ni cha ghafla. Cha muhimu na cha msingi, ndugu zangu, sote tunatakiwa tujiandae na safari hii, safari ambayo tutake tusitake, kila mmoja wetu lazima atasafiri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu فإذا حملت يوما جنازة فاعلم أنك من بعدها محمول. Kila aliyezaliwa na mwanamama hata aishi salama salmin kwa muda mrefu, iko siku atabebwa katika chombo dhalili cha jeneza. Ikiwa katika maisha yako umepata kubeba majeneza mbalimbali, basi fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa kama ulivyobeba wenzako. Qur'ani tukufu Suratul Anbiya imemthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakuna atakayebaki baada ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, na hatujapatapo kumjalia kiumbe yeyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Hivi baada ya kuondoka kwako wewe Muhammad, baada ya kufariki kwako wewe Muhammad, wao ndo watabaki milele katika ulimwengu huu? Bali katika Suratu Zumar Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wao pia ni maiti. Kwa kumalizia, ndugu zangu, katika vituo vitano ambavyo kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani, kituo kigumu ndugu zangu kuliko vituo vyote ni kituo cha kaburi. Kwa haraka haraka, kituo cha kwanza wanawachuoni wametuambia ni tumboni mwa mama. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Ndugu yetu hapa, japo tunampenda kweli kweli, lakini kwa ridhaa yetu sote tumemfunika kwa mchanga zaidi ya tani 7.
Allah.
Alipokuwa hai tulikuwa hatukubali hata mchanga umguse apate madhara yoyote, lakini leo sisi wenyewe tumeamua kumzika na kumfunika kwa tani 7 ya mchanga. Mshairi anasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa sio yule anayetoka Sham akaenda Yemen, bali mgeni ni yule ambaye atalazwa kwa mara ya kwanza mwanandani.
Allah.
Bedui moja hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza anasafiri, alipofika huko alikokuwa akitegemea kufika, usiku wa kwanza alikosa usingizi. Kisa na mkasa, chumba hajakizoea, tandiko hajalizoea.
Akaanza kuimba mashairi yafuatayo, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Leo nimetengana na chumba changu, tandiko langu, godoro langu, kitanda changu. Nimekuja ugenini, utulivu umenikimbia, usingizi umetoweka. Ikiwa hapa duniani kitendo cha kubadili tandiko na chumba usingizi na kosa, niambieni mie kaburini usiku wa kwanza nitalala? Ndugu yetu yupo katika kituo cha tatu, cha nne kinaitwa Al-Barzakh, na ndani ya Qur'an kimetajwa mara moja tu katika Suratul Mu'minun, na cha tano cha mwisho kinaitwa kituo cha Yaumul Al-Mahshar, siku ya Kiyama. Baada ya mawaidha haya machache, kwa niaba yangu nitumie fursa hii kuwapa pole wahadhiri wote wa Kiislamu na kila anayejijua kwamba yeye ni dai na ni mlinganiaji. Msiba huu ni wa kwetu sote. Hatuna la kufanya kwa sababu qadar imekwisha pita. Tunachotakiwa kufanya sasa ni mambo makuu mawili. Cha kwanza ni kumwombea sana dua, si leo tu, mara kwa mara tukimkumbuka. Cha pili, ameacha familia, na mimi na Sheikh Alhadi tumekaa na mtoto wake wa kiume hapa, tulikuwa tunazungumza naye. Maskini ni mtoto mdogo na ana mtihani mzito, yuko form 4 ndio anatarajiwa kufanya mtihani kesho kutwa. Nampongeza Sheikh Alhadi, amemtia moyo sana, akamwambia baba yako OG ameondoka, tumebaki sisi baba zako wengine. Kwa hiyo udugu wa kweli ni kumfaa ndugu yetu pindi anapopata matatizo na kufaa familia yake. Kwa pamoja tuungane, ana watoto wawili tu, pale watakapohitaji tuwasaidie kadri ya uwezo wetu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mauidha yamekwisha tolewa na mimi nimekwisha zungumza toka nyumbani. Ilikuwa ni zamu ya Idaya al-Kabir al-Akhi Sheikh Nuruddin bin Muhammad al-Ahdali Kishki yaongee, na amekwisha ongea na yanatosha, hayapaswi kuongewa mengine zaidi ya hayo. Lakini kama mlezi wa wahadhiri, kitu kikubwa ambacho napenda niwasisitize juu ya swala la umoja, swala la umoja wa wahadhiri. Kwa hakika umoja wenu ndiyo jambo kubwa ambalo litaifanya kazi ya da'wa kuimarika na kuwa sawasawa. Na mimi kama mlezi wenu nichukue fursa hii pia kuwashukuru, mmeonyesha umoja, mmeonyesha umoja, mmeonyesha upendo wa dhati katika jambo hili la kusimamia msiba huu wa Msopa, kijana wetu, shekhe wetu, mwenzetu, rafiki yetu mpenzi, ambaye nilisema kule mata shahidan kwa dalili ambazo nilizo nazo. Amekufa kwa sababu muda wote yeye ni mtu wa khidma, khidma juu ya amani ya nchi, khidma juu ya mahusiano, khidma juu ya wahdatu al-umma al-islamia, khidma juu ya watu wamuelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yake yote yalikuwa hivyo Msopa. Alikuwa akipigania, akipiga da'wa pamoja na wahubiri wengine mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu ameguswa na msiba huu. Kila mtu ameguswa na msiba huu wa Msopa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana wahadhiri wote mliojitokeza, lakini Waislamu kwa ujumla. Lakini neno la shukrani kwa ujumla nadhani Sheikh Salum utalifanya wewe. Mimi nimeshaongea sana. Kikubwa ni hicho kwamba wahadhiri, umoja wenu uimarike kupitia msiba huu. Kama kulikuwa na mapungufu huko nyuma yarekebishwe, msiba huu uturudishe katika mstari, tuone tunaendeleaje kufanya kazi ya da'wa, kwa sababu kazi ya da'wa ni lazima iendelee ila yaumi saa, mpaka siku ya kiyama ni lazima kazi ya da'wa ifanywe. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Ni lazima kazi ya da'wa iendelee, na anayempenda huyu Msopa, kijana wetu, shekhe wetu, basi Aendelee kumwombea dua kama alivyosema Sheikh Kishki, na kuendelea kushikamana na familia, watoto na mke ambao amewaacha. Hili ndio jambo kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumrahamu na ajalie kabri lake kuwa ni rawdhatun min riyadil janna, na kamwe lisiwe hufratun min hufarin nirani min yawmina hadha ila yawmiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Salatul janaza fa'tabiru ya ulil absar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi niyyati al-maghfirati lahu al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وببركة الفاتحة نسألك ألا تعذب هذا الميت، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم ربنا اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران من يومنا هذا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.